Mnasikizana na wale wako viongozi pale. Wacha niwaambie, hamutaokoka hata nyinyi. Wakati hiyo vurugu, wakati huo upepo ninausikia utakavyokuja, mtaulizia njia za kurudi kwenu. Nyinyi viongozi mliyekalia viti, nyinyi mkaenda kuuza watu wenu, mutatafuta viti, hata mutatafuta njia ya kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Mutatafuta kwa kutorokea hata nyinyi. Msifikirie hata nyinyi kama mtaokoka mkiwa katika hizo viti. Wakati lile jambo linapopangwa, ninalisikia nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati litakapoiva na liachiliwe, pia nyinyi viongozi mliokalia hizo viti, mnafikiria ati mumeshikiliwa hivyo na huyo mfalme, mtalia, mutatafuta njia ya kutorokea, mutaangamia na watoto wenu. Believe me and write this down. Msifikirie sababu mko na mfalme, msifikirie sababu mko na president eti mtaokoka. Nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kusulubishwa. I want to tell you that. Be careful of what you are doing there. Kuna nguvu, wapendwa, kwa maombi. Maombi yanabadilisha sheria. Maombi yanasimamisha mawimbi. Wewe ulifanya mambo mazuri. Wewe umeomba sababu ya taifa. Wewe umetumia hela zako watu wakaokoke. Wewe ukapanga mikutano na hela zako. Ukatoa mali yako mikutano ya maombi ifanyike. Ukatoa mali yako ukasaidia masikini. Nataka kukuambia hakuna kitu ulipata wakati ule. Uliacha watoto tukaondoka kuenda maombi. Hakuna kitu ulipata wakati ule. But I want you to know this. Mungu aliandika, na wakati wa malipo ukifika, kwa hakika Mungu lazima atakulipa. Without prayer and fasting, nothing will happen. Nothing will change. Uamuzi wake Mwenyezi Mungu. Kwa viongozi wote mnaopanga kumaliza watoto wetu, mjue tumepeleka petition kwa Mungu, na huyo Mungu wetu tunamwambia wanaopanga kutumalizia watoto ni hawa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaopanga kutumaliza ni hawa viongozi wenye tabia mbaya. Shaka taramazeketa. Hawa ndio wanapanga kutumaliza. Wale watu wanaopanga kutuharibia, Mungu atageuza. Mtaanza kusema Gen Z na waishi, mtaanza kusema Gen Z na waachanwe na wao, mtaanza kukaa vikao na wao na muwasikize katika jina la Yesu. And we overturn them in the mighty name of Jesus. Hamutatumalizia watoto tena in Jesus name. Lazima kieleweke katika jina la Yesu. Kenya lazima kieleweke katika jina la Yesu. Mumetusumbua sana, mumetukalia sana, mumetumalizia watoto sana, lakini tunatangaza lazima kubadilike, lazima tu overturn in the mighty name of Father. Hiyo mishale mlielekeza kwa Gen Z wetu, watoto wetu, tuna reverse kwenu katika jina la Yesu. Hiyo machozi wa mama wetu, wazee wetu wanalia, tumeigeuza na mulie nyinyi wenyewe katika jina la Yesu. Kwenu msipate amani in the mighty name of Father. And I declare in this altar, msipate amani wale wote mnaopanga kumaliza watoto. Kenya ni kubwa kuliko nyinyi. Watoto wetu ni wa dhamana kuliko nyinyi. Hamutatuulia watoto na tu remain the same. Tumepeleka petition and God is God of justice and he will do to you. You will cry more than us in the mighty name of Father. Msicheze na watu wa Mungu, msicheze na manabii, msicheze na waombezi, watawaweka chini katika jina la Yesu. Tunaenda kuwaweka chini in the mighty name of Jesus, because of the power of prayers. Tunaenda kuwaweka chini. Na kuambia wale mnaotutengenezea mitego, wale mnaotengeneza vita za watoto, hiyo vita na hizo malizati mnapanga zirudi kwenu katika jina la Yesu. Ni nyinyi mnajiandalia. Tunatangaza ni nyinyi mnajiandalia. Watoto wetu Mungu Atawalinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.